Beautiful people, it's your girl Bride K. Guys, karibu sana sana ndani ya Bride Kay TV wadau. So today nimewaletea mrembo wetu. Yaani huyu yani ni part of Bride Kay TV. Hata hakuna ja introduction yani. Huyu mmemzoea, I think you've used to see this face. So today tumekuja, unajua kuna udaku unaendelea, si udaku actually, kuna vitu zinafanyika mtandaoni. So nikakuwa like, kwani what is happening? Huyu mai tumepoteleana for a long time, wacha nimtafute ani a clarify, atuelezee what is going on. Karibu sana mama, mambo?
Poa.
Inaja ujiintroduce kwa. Unajua wewe hata hii Bride Kay TV ni yako tu.
Niko na jina mpya.
Eh.
Akothee wa Bungoma.
Oh, sasa hii ndio the latest.
You know the latest.
So sasa hii anajulikana kama Akothee wa Bungoma. Unajua Akothee huwa anapasha ukweli.
Mm. Yeah.
Sasa hiyo ndio one of the characters.
Anapasha ukweli, anawachanganya, anawakunywa. At the end of the day, anapata pesa.
Mm. We?
Kona do.
Sasa mai wewe. Unajua mimi pia unanichanganya.
Mhm.
Mimi pia kama mbea nambari moja, unaniconfuse.
Eh.
Unafanya hata umbea wangu nashindwa nitasimama na upi yani.
Eh.
Maana yake wanikoroga mimi mwenyewe. Juzi kwanza before tulikuwa tunaona umepiga picha na watu wengi sana.
Mhm.
Kuna Hoja Local, kuna Chris Kanya.
Mhm. Mhm.
So latest kuna huyu Meluna.
Mhm.
Eh? Muona mnalishana pale macrips, mara mnapelekana sijui ni kefu gani ya nguvu nguvu hapo mnakula ma ice cream, mara mnachukua ma video.
Mhm.
What is happening between you and this guy?
Unajua nimekuwa napiga picha na watu wengi by the way.
Mm. Mm.
Sana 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 nimekuwa na trend that is na watu wengi and my fans walisema, "Nekesa, tafuta mtu utulie sasa."
Mm. Mm.
Mm. Sasa mimi nikatafuta mtu nikatulia.
Mm. Mm.
Oh, kidogo kidogo tena wanakasirika. Sasa sijui mnataka nani ama nitafute mzungu.
Sasa huyu mtu mwenye ulikuwa umetafuta ukatulia naye ni nani?
Sahii na post mtu mmoja.
Mm. Huyo Meluna.
Mm. Lakini zikishindikana tena nitatafuta tena mwingine, kwani ni kesho?
Kwani ni tomorrow?
It's not tomorrow, man.
Kwa hivyo sasa hii Meluna ndio ni babaz.
Ah, sahi ukiongelea Nekesa unaongelea Nabali mama Meluna. Nekesa Meluna.
Eh, na sasa brother yangu naye.
Ah, tulia tulia, wifi tulia.
We, mambo.
Wanasemanga fimbo ya mbali haui nyoka. Mm.
Eh, kwa hivyo yeye alichelewa.
So Big Classic akifika, akikuja tuone maneno.
Eh, Meluna atarushwa na huko haraka haraka.
Mm.
Eh, sasa alafu mama, wewe na Chris Kanya ilikuwaje?
Mhm.
Manake mpaka kijana walipropose. Jamani wewe mwanamke mbona unapendwa hivyo? Yaani wanaume wanakutaka tu.
Sasa unajua shida yangu inakuanga kupenda pesa.
Mm.
Mimi hata nikakuwa kwa ndoa alafu mtu wa pesa kuliko mwenye niko naye atokee, mi najitoa.
Mm. Kwa hivyo Meluna ako na pesa.
Yeah.
Eh. Eh. Na ni ukweli naona hizo treatments, baby girl treatments.
Manze.
We.
Huoni hadi ni by the nimeadd weight. Hey, ni venye tu siwezi amka.
We, mambo maani mambo tunasema mambo imetaradedi.
Mm.
Mambo huku yani imewaka na imewaka.
Mhm.
So mai juzi nilikuwa na pita pita kwa mtandao nimeona nimepatana na posta yako mahali. Wewe na Chris Kanya mko na show.
Yeah. Mhm. Yeah, tuko na show na Chris Kanya. Na Chris Kanya, by the way, we are good. We are very very good friends and we are okay.
Mm. Mm.
Tulisettle mambo and tuko poa. Tuko na show itakuwa Ndengelua hadi 26 back to school.
Mm.
So unajua mimi na Chris Kanya tukipatana kwa stage moja venye tunafanyanga mambo yetu.
Mnaua. Mnaua kuua.
So mkuje msi interrupt.
Mm.
Mkuje tu Ndengelua, msi wasanii wa Bungoma msione hii tena
Mm. Watengeneze tena ingine.
mtengeneze ingine ya watu wakuje, mkuje mtu support huko hivyo Ndengelua.
Mm.
Yeah.
We, mai kuna udaku ilikuwa inaendelea na it's actually on right now, inaendelea kwa mtandao.
Mhm. Ehe. Mhm.
Sijui kama umewatch interview yangu na Mwenge ya jana.
Yeah, I think niliona tu ka clip kana Mwenge ka I think she had posted on her social media handles.
Mm. Ya YouTube, the TikTok.
Yeah, alipost kila mahali ya.
So nikakuwa na interview na mwanadada Namuenge, anasema ama inasemekana kuna msanii huku tu Bungoma ni mkubwa, ni celeb.
Mhm. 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 Mhm.
Huyu msanii ameungana na sijui niseme wife ama niseme girlfriend, all that sijui mimi bora yani mamazi wake wanamtafuta, wanam DM bwana Namuenge sasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwanamke akimwambia ati oh, unajua mimi hata niko tu hapa hivi, huyu mwanamume alisota siku hizi ana pesa, so I just want someone who will take care of me, anyone who will take care of me.
Mhm. Mhm.
Mara inasemekana ni wameungana na bwana, wote wanajua what they are doing.
So it's kind of business, a family business.
Yeah, it's kind of family business. What's your take on this?
Mi kwanza kitu naweza sema ni mi napenda Namuenge sana na hata yeye najua nampenda. Huyo ni kaa dadangu mkubwa, na kwa watu wenye wamekuwa hapo wakiona the struggles za Namuenge, nimekuwa among them. Namuenge like amepitia hard life, she deserves all the happiness. Na kitu najua Namuenge naye she's a very like ni msichana mwenye ako na roho safi. Ushaiona watu wako na roho safi, and that's why I think Mungu anaendeleanga kumbless. Namuenge has been there. Nakumbuka wakianza na kina Johnny Gift, the late Johnny Gift, wakianza mambo yao, alikuwa bado Namuenge before afike penye yako, like she's gone through a lot. She deserves everything good, na si poa watu wakuja waanze kuanza ku like wivu, wivu zao zisiwapeleke side ya Namuenge.
Kumharibia.
Unaona, if watu maybe wako na issues ama wamesota, kuna mbinu zingine, si lazima uvunje ndoa ya mtu mwingine ndo upate kitu unataka. Unaona, at the end of the day we pia siku moja utakuwa kwa ndoa. I'm sure like watu wafanye hivi, they are not married. Hiyo ni kitu najua, na unafaa ujiangalie maybe if someone mi naonanga wanaume ukuwa na wivu.
Tena sana.
Mwanaume hawezi kuja akakwambia enda UDM bwana ya mtu, huyo ni mwanaume akupendi.
Ndio tupate pesa. Walai tena big time, big time. This is true.
Or if kama ni mwanaume anakupenda, then hiyo ni mpya, sijaisikia hiyo, sijaisikia. Or wanasemanga, unajua si kila mtu anafurahianga ukisucceed, so maybe mtu anataka kuget to Namuenge am bring down, but anashindwa. Mtu atatumia mbinu zote, unaona. So mi hiyo story ya Namuenge, mi kitu naweza sema bana, mtu asiguze Namuenge, asimguze, she's a queen. Mtu asijaribu kumguza. And I'm sure maybe hawa watu wanafanya hizi vitu Namuenge amewasaidia.
Alisema Namuenge mwenyewe alisema kwa interview like she has been there to these people, amewasaidia. Sometimes like wanatoka anawapeleka out, she buys the drinks, they have fun, like all that. So why now ukuje unataka kuvunjia mtu mwingine? And do you know what, mai, unajua mimi sijui bwanako unampanga nini, unajua hivyo, sijui mme wako wewe unamfanyia nini, ama wewe kuna venye kila mtu kuna venye umeka mme wako, what you give him, maybe I can't even do what you do and what maybe your husband loved you, mimi maybe sina. So waweza fikiria mimi ni mshamba, muone Namuenge, ah, huyu Namuenge naye amejiweka kishamba shamba, mara sijui venye wanasema ati ni mshamba, sijui ni mjinga, sijui ni maybe ule bwana amependa huo ujinga.
Okay, kama huyo mjinga anapenda huo ujinga. Awo mayona msanii Namuenge ako among, I think hata story yake nimeifanya, ako among the richest artists in Bungoma County.
In Bungoma, exactly.
Yeah, actually kwa Namuenge she owns her car.
And houses.
I think kuna wasanii wawili so far wenye wako na gari, that is Smith Boy and Steve K. Hakuna msanii mwingine ndo ako na gari.
Kwa wanawake na Mwenge.
Kwa wanawake ni Namuenge. Na yeye ni mwanamke amemanage ako hivyo. And what I know, she's a hard worker. Namuenge ana work hard sana. Na roho yake safi ndo inafanya ako place yako. So hata wewe ukienda kujaribu kuharibia maybe Namuenge nyumba, jiulize wewe yako unajua what you do, afu ufanyanga mtu innocent kitu, definitely lazima pia itakufanyikia. Unaona? And if it's maybe it's a family business venye tulikuwa tunasema, then that is it's so bad.
It's wrong actually, it's wrong.
It's wrong. Alafu unajua
Kuna vitu mingi by the way people can do. Wacha niwaibie siri basi. As couples, kama mmeona mmeshindwa kabisa, kuna kitu inaitwa OnlyFans. Umepatana na OnlyFans? Hiyo mnaingia pale, mnafanya mambo yenu ya couples, mna block country yote na pesa inaingia.
Alafu me I know if these guys are celebrities, then kama as a couple mkuwa celebrities, kuna mbinu mingi za kupata do. You can vlog together.
Exactly.
Una vitu showbiz, kuna kitu inaitwa showbiz.
Exactly.
Una Diana na Bahati, how they are doing.
Yeah.
You can do that na mtu anakuja na deal, anawapea as a couple.
Na practice.
Si kuenda kuvunja ndoa ya mtu ndo mpate what you want. It's so bad. Hiyo inaonyesha hiyo sijui
Lack of morals. Yani hiyo ni lack of morals kwa jamii.
morals, hiyo ni roho chafu.
Hiyo ni roho mbaya sana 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 sana. Kwanza kwa mtukana, afadhali basi mimi nifanyiwe.
Na wanasema ndoa iheshimiwe jamani, ndoa ni kitu ya kuheshimu jamani. Wenye hatujaingia kwa ndoa jamani.
Bana,
Wenyewe tunatamani ama vipi Mai? Wenyewe tunatamani tuingie kwa ndoa pia sisi. Sasa jamani, nenda kuvunja ndoa wenyewe wa mwenzako si vizuri.
mimi wakuja kuvunja yangu. We, mi nalipua mtu bana, mi napita na mtu bana.
Yako iko wapi? Yako iko wapi mama? Yako na Meluna.
Inakuja. Yangu na Meluna bado ni relationship.
Yako na Meluna. Labda mnataka
Ikiwa ndoa nipate mtu anataka pesa, mi yeye nivunjike huko mgongo, nivunje spinal cord, wewe ukuje uvunje ndoa yangu.
we imagine.
Mi napita na wewe vibaya sana.
Lakini hey, like wasanii wa Bungoma man. Like we need to do something aki.
Watu wachape job, hizo ni vitu mbaya. So if someone mnaweza fanya something like that, like it means there is more.
You can even kill someone.
Mnaweza ingia hata you can even kill someone. Yeah, you can even kill someone ndo upate, like you desperate for money.
We mama, sahi Namuenge wakimharibia bwana aende. Si ni kama amemua. Si ni ukweli? Hiyo si ni kama amemua. That is like murder. So that means you can do anything bora wewe kwako mambo ya kuendee, kwako bora upate pesa.
Yeah, but that is selfishness. Hiyo ni like unajitakia, you not like put yourself in her shoes.
Roho ya ushetani.
Uassume sawa ni Namuenge. Umetoka mbali hivyo, umetoka hivyo. It's not good. It's not really good. In fact, they should apologize to her.
Walai tena.
Wanafaa wamuombe msamaha kwa sababu hata Namuenge asipodeal nao kuna God. Unaona? Mtakuwa mnafanya vitu haziendi. Mungu tu anawapigania.
Mungu mwenyewe ata like mtu ametoka mbali.
Anawachapa kiboko.
Unajua mama, mi wewe huwezi jua hata mimi nimepitia nini. Ama mimi siwezi jua wewe umepitia nini in your life. We come from far. We've been through a lot.
Yeah, sure.
Mpaka mahali umefika, it's just by God's grace, unaona? So like tuache wivu ya kijinga jinga bwana. Tuache wivu ya kijinga jinga.
Watu wapige.
Wewe kama uko na numbers, use that numbers of viewers to live good.
Imagine unaenda tu unasukuma watu, tupendane, tupendane, tuache mambo hizo na mambo za mtandaoni. Wengine naona wanalia sijui wapi mtandaoni. Watu waache hizo mambo.
Na wewe pesa ya Pacho ulikula ama hukula? Maana yake Pacho analia huko TikTok sana. Anasema Mai alikuja akakutafuta, mkatafutana, ukapelekwa kwa mkahawa mwingine kubwa, akakutreat kama baby girl. Alivyotoka akakupatia 10K, akajua mna date.
Unajua sasa Pacho, unajua I think umeangalia video zake za TikTok, kuna time alikuwa ananitafuta hadi akaanza kupost picha zangu akisema I'm looking for this girl, Nekesa I love you, Nekesa nini nini. And me as a tax collector ningefanya nini? Sasa akasema kwa round amekuja, ako Bungoma, ako huko kwa Webuye. Akasema tunaweza patana, nikamwambia yeah, tunaweza. I think you saw the videos tukiwa pale pale tukifanya some TikToks. Sasa unajua sasa yeye sijui alidhani mimi ni nani ama alidhani mimi ni Winrose wa kijiji ama sijui ni nani. Mimi of course nakula kwa hotel expensive. So tukaenda.
Ulipelekwa hoteli gani? Tourist ama Hunters? Maanake hiyo Hunters hiyo ndo ni hiyo bei. Maanake alisema alitumia pesa nyingi. Unajua Hunters coffee peke yake ni shilingi ngapi? Coffee ni 1500.
Najua. Kuna ingine inaitwa Wanaangali. Hiyo sasa hiyo Hunters sasa ifiki.
Eh, hiyo pia iko expensive. Hiyo ndo ulipelekwa.
So we tulia kwanza. Unataka wewe pia unataka sasa Pacho kupeleke huko.
Ah, mimi ni timu dako, lazima nichimbue chimbue.
Yeah, so tukaitishana hii kwa food mob like 10K mi nikaa credit kwangu.
Wewe.
So akakuja, bill ikakuja hivyo hivyo na unajua if you're not interested, like he's not of my class, hata wewe pia unajua tu vizuri sana. Pacho is not of my class.
Eh.
So ikakuwa ni hivyo.
Mm.
Kidogo kidogo, oh, mi na anadhani kumbe tu yeye alikuwa anadhani tumeanza kudate. Kuna difference kati hata we as my friends unaweza nichukua ukanipeleka tu out.
Oh, alijiambia kwa akili yake.
Wewe kuna siku umenipeleka Hunters wewe.
Eh. Eh.
So kama hivyo tu, so vitu kama hizo ya kadhani, so ukipeleka msichana out inamaanisha sijui nini nini. Akaanza kulia, mimi nikasema we kalie kasikie vibaya na huko mimi nimecollect tax, mimi nimetulia hapa tu.
Umetreatiwa mwenyewe. Thank God for the day.
Nimetreatiwa mimi. I thank God for the day.
Huyu Meluna pia naona atafanywa hivyo hivyo. Mimi naona tu hii kitu. Wewe ngoja.
Bora ni mtu wa pesa kumliko akikuja. Sasa nilishasema mimi venye niko.
Mm.
Akikuwa pesa kumliko mimi huyo.
Salama salmi nimetoka.
Salama salmin.
Mbele kuzuri.
Mbele kuzuri. Kama bado hujaoleka wewe tumia opportunity.
Ama vipi? Ile siku sasa ukiitwa Mrs.
Kabla ukiitwa Mrs.
Fulani, sasa umewekewa ring kwa mkono.
fulani umewekewa ring, nasemanga kasi sijawekewa hapa hivi bado, mimi niko soko.
Ah.
Hata siko soko, siku hizi niliingia kwa mall.
Anaitwa Mai Nekesa. This girl is always a vibe, wadau.
Ah, ah.
Yaani nampendaga.
Sasa utaona natoka hapa alafu tena wanaanza.
Mengine anazu.
Mengine mengine, eh? Lakini naona waja approve Meluna, sijui wanataka nitafute mzungu ama nini.
Wanasema Meluna si type yako.
Ati hawajui nini ni hiyo wananipeana.
Wanasema Meluna is not your type. Watu wamekataa.
Wamekata.
Social media in-laws wamekataa.
My social media in-laws for now, zoeni ushemeji kwa sababu mimi as a tax collector na ndo explainia baadaye.
Is taken care.
Tapeana
Kuna there are some things that are being taken care of. So watulie.
Ngoje kwanza next week.
Haujasema wewe ndiye atakuwa husbandito. Huwezi atakuwa
Ah, bado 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 bado. Hey, bado bana. I'm still children bana.
We?
Bado sasa hivi siwezi enda kwa ndoa, sasa hivi ni kukua tu kwa relationship.
We? Maya, alafu kuna maneno mengi sana yani unajua hii Bungoma things are watu wana yap yap sana, wanatoka huku na maneno, wanapeleka huku na maneno, wana yani hata unashangaa umechill tu, mtu anakutafuta na maneno maybe hata kwako nyumbani unasikia mara oh sijui Nekesa Khalai.
Yeah. Yeah. Maneno iko. Mimi kwanza, yeah.
What can you say about this?
Mi kwanza there yeah.
Na ni women, like ni fellow women, but let to empower.
Mimi I think there are some people wanaenda to the extent of posting, like wanaenda, mtu anaenda tu kwa page yake, like anaona tu the only sura anaweza chukua ni ya Nekesa, akapost hapo akaandika captions hivyo hivyo, like wanasemanga ukiona mtu anakuongelea sana ama anafuatilia maisha yako, uko level yeye hawezi fika, uko na kitu wenye hawezi pata.
That's true.
Na mi I know people wenye wako huko nje sana sana girls wanakuja wanaunda pseudo accounts, like most of them I know them. Yani watu hata ukaweza simamisha hapo like wakiwa wamepaka makeup na mimi nikiwa nimeamka asubuhi tu hivi nimetoka hivi kwa blanketi, like bado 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 wako mbali, wako mbali sana.
Bila makeup ya bado hawafiki.
So what I can tell you, unakumbuka kitu Azziad alifanyia Brian Chira?
Walai.
And I think most of them wamepitia hivyo, like nimewafanyia hivyo, but I think they didn't learn.
Hawasikii bado.
So very soon mtaona tena mambo ya Brian Chira na Azziad, mtaiona huku Bungoma.
Imeibuka Bungoma.
Yeah. So mimi naweza waambia work hard, mpate pesa, mng'are maybe kama mimi, and then mtakuwa I think, and then find something constructive, be busy. Me personally, me nakuanga busy paka nowadays natumia watu screenshot, nasema this and this happened, naambia I'm busy, I'm busy, I'm busy. So watu huko nje maybe waseme oh, Nekesa alifanya hivi, alifanya hivi, then maybe kuna Nekesa mwingine si mimi. Juu mimi Nekesa huyu Khalai, she's very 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 busy. Yeah.
Alafu kuna udaku. Unajua mimi ni mdaku nambari moja ndani ya mji.
Wewe namba moja, hebu.
Kuna udaku ulinifikia. Nataka niweke wazi leo. Naambiwa Nekesa Khalai amerudiana na ex.
Ex ina ex yupi?
Umerudiana na CF.
Juu kuna ex wengi. Mimi nina ex wengi.
Huyo ex mmoja tu mwenye anajulikana, alikuwa anajulikana zaidi, Chofri.
Na ex kaa sita mimi. Kurudiana na ni nini inaonyesha tumerudiana?
Wale wanasema Chofri sahii umerudiana na yeye, mambo ni chini ya maji.
Juu chini ya maji.
What can you say about this?
Na hiyo imetokea wapi jamani?
Hiyo ndio udaku mpya mjini. Sasa mimi nimekupa, yani mimi nimekupa kama mdaku. Enda fanya inaitwa nini? Upelelezi wako.
Maybe tumerudiana na sijajua.
Kwa mandoto, kwa ndoto.
Nafaa pia mniitie mkutano. But anyway, hata tukirudiana si mbaya, si tulishare blanket moja at the end of the day. Yeah, tuliguzishana vikojozi.
Anakujua vizuri.
So msiseme na simp, but tukirudiana in case maybe happen, why happen, turudiane, mtajua, tuwezi ficha kwa sababu sisi ni watu tulikuwa kwa limelight. So hatuwezi ficha, but for now we are not together. Maybe kaa kuna mtu huko nje, maybe macrush wake ama watu wake mnajam, we are not together. He's married, I think. He's married and I also have someone and I really respect my relationship. Ni venye mimi sijaamua kui mimi by the way wananiekeleanga watu, niko na watu wengi.
Na wewe Mai, nani Meluna sasa ni best friend ya
Shemeji ni mboga bana. Kwani nini namzuia kusimamisha? Si yeye pia ni mtu, si yeye pia ni mwanaume.
What about the relationship ye na rafiki yake sasa, relationship yao?
Mimi hiyo ni relationship yangu sijui, mimi najua relationship yetu. Yao mimi sijui.
Wewe uone kama unaleta maneno jamani, wakosane marafiki wakubwa sababu yako.
Hawezi kosana, hao ni mabrothers. Brothers unafaa kushare.
Okay, then even wanasemanga hata mi huyo ex wangu, I dated his friend, his best friend. Yeah.
Walai, kabla umdatie.
Yeah. So you never know, as long as mtu si brother yako wa kuzaliwa, vitu ziko tu, na hata kama ni brother yako na vitu zikatae, it's huwezi jua, wanasemanga unaweza meet mpoa wako through mpoa wako, like through your boyfriend ukameet husband wako hivyo.
Vindu vichenjanga. Walai de. Na ikakuwa maneno.
Sasa mambo ndio hiyo sasa.
We. So guys, I was having a conversation with my sister here about like ladies in Bungoma. Tulikuwa tunaongelelea cause we've had a lot of issues.
Yeah.
Mara Nekesa amesema, mara like it's nonsense. Unajua ni ujinga yenye we are past that. Hiyo ni story ya high school zenye ati oh Bride Kay ameenda kaambia Nekesa Khalai sijui nini.
Ati huyu alienda sijui kwa nani akabeba vijiko, sijui huyu akaenda kwa huyu akakula nyama kwa jikoni.
Hey, mara ulikula sijui nini yangu. That's bullshit. Like sasa tulikuwa tunaongea na my sister here, we are like, okay, let's change.
Yeah.
Tukikaa chini mayama tulikuwa tuna discuss aje.
Yeah, at the end of the day we really need each other and we will always meet. Like sisi hatuwezi sema not unless mi venye na plan kwenda majuni waache hivyo, but for now
Lazima tutameet tu. Sasa utarudi tu siku moja kusalimia.
mimi
Ama ukienda ndo 4G.
niliwaambia, unakumbuka there is a video tulifanya tukiwa as a family wote tukiwa na marehemu. Nikamwambia mimi nikipanda ndege shauri yenu.
Mtani forget.
So watu wapendane, guys, girls in nini, watu wa Bungoma, girls wa Bungoma, please tupendane, tukue like let's work together. Tunafaa kuwe tuna compete like mai nimepata deal fulani, kuna nguo fulani na plan kuanza kuuza, unaweza ni support nini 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 hivyo.
Unaona huko kwetu, unaona Mombasa, we do this. Kuna chama, si chama lazima ikuwe ya pesa.
Yeah.
Kama women lazima to dress, you need to have a nice wig, nice dress, nice nini. So tunakamungu up na chama hata kama ya watu 20. Umeelewa? Hiyo time yenye tunakuja kudakua, tudakueni kwa chama tukidakua, huu next time tunafaa tununulie nini next time, ama Bride Kay tunafaa tununulie hii na hii na hii na hii, like kitu constructive, kitu inatujenga.
Yeah.
Lakini story ya kwamba you want to be friends with a lot of people, 1,000 people, na hao wote hakuna kitu constructive inawaweka pamoja muongee.
Alafu unajua you cannot be kuna msemo, you cannot be a friend to two enemies. It doesn't work. Ati wewe ni friend ya enemy wa huyu, tena wewe ni friend enemy ya huyu.
Exactly.
You are the problem.
Wewe ni mnafiki.
Wewe ni mbea, wewe mtambakasi.
So guys, it's a high time. Imagine Bungoma, we are so much blessed.
Yeah, we are blessed kwanza.
Kuna vitu mingi sana like we can do.
Alafu industry yetu iko fiti, watu wakipunguza hiyo wivu
Wivu na udaku wenye hau make sense.
na ya udaku, at the end of the day watu wanaharibiana nini CV. Unaona kama mimi kuna vitu mingi sana zimenihapenia, but I always mi sikuangi mtu wa kuongea time sana.
Yeah.
Ukiona nimeongea maybe kazi mi nice. Lakini there are some girls wanda nikwambia wanaunda pseudo accounts. Mtu ana take time yake anaunda pseudo account, anaanza kujitext. Anatusi, yani anajitusi mwenyewe. And then she screenshots and sends to the people wenye anasema wenye wako karibu na mimi, ama anajua huyu msee akiweza kuwa na Nekesa vitu zitaharibika.
Ana post na mimi.
Anatumia mtu anasema ona Nekesa ameunda pseudo account ananitusi, and they're doing that themselves, unaona.
Imagine.
So it's so bad, but ngojeni usiniambie story ya Chira na Ziad ina load hapa Bungoma.
Kitaramba.
Yeah, I'm working on it.
Kitaramba. Yeah, so guys, I think next time tunaelekea kama the end of the show, si ndio? Ama kuna mengine hebu nataka ku-add waambie fans.
Maybe we mbea, mi nipo tu.
Yeah. So guys, let me take this opportunity. I want to clarify some other two things about me myself. Nimepata hii opportunity, wacha ni clarify it na sister yangu akiwa hapa, maybe atanisaidia na kuniongezea pia kidogo. So guys, kuna watu fulani, unajua mimi, okay, like for real, mi mtu anijui. Naelewa? You don't know me. Na usitake kujua maisha yangu tafadhali. Sababu hautawezana na maisha yangu. My life is very much complicated and it's me alone who can manage my life. So please, when you are out there, unataka kukuja kwa mazingira yangu mimi, eti ndio uniharibie sijui brand ama sijui ndio unimalize. My friend, wewe hujui nimetokea wapi.
Ama ukosanishe na watu wenye wako karibu na wewe.
Ehe, haujui nimetokea wapi. I'm just saying today nimesikia vibaya sana mpaka hata I've posted it kwa my WhatsApp status. For those who have my number, I think you may view it. There's some people out here who wants to bring Bride Kay down so bad. Umeona? Like wanakuja kwa maisha yangu in the name of, oh, sijui you want your sister, kumbe ni kutumwa mmetumwa. Umeelewa?
Sister yangu hiyo vitu zake, mimi I was like, okay, I don't want this, nikakata hiyo communication. So saizi you are giving men my number. Umeelewa? They're giving men like my number. Saizi like they're like 4 to 5 men.
Wa?
Unaona, ati wakuja wanitongoze, sijui wao ndo niingie box yao. Sikiza nyinyi watu wa Bungoma. Siwezi tongozana na msanii in the industry of Bungoma. Get that clear. Sahii nimekaa Bungoma naelekea 1 year. I'm here na sahii naelekea one good year. Siko interested. I'm just doing my thing. And that is, hii ni YouTube nafanya.
Mm-hmm.
I'm just doing my thing, napiga content.
Content, content.
I don't want anyone. And don't think you will come to my life ujue maisha yangu. Na mimi sipei mwanamume pesa. If mnafikiria Bride Kay ako na pesa atawapea maisha yenu iendelee.
Huyu ni tax collector kivyake.
My friend, mimi am a tax collector kivyangu. In fact, I want that money of yours. Hata kama ni 100, I want it uniletee. So angalia, kila mtu akae katika mazingira yake. Piga 50 zako, acha nipige 50 zangu, maisha ifanye nini? Isonge.
Mm.
Tusitafutane. Na nimewaambia mimi ndo ni mchai, mwanzo mimi ni devil wa kwanza. Mimi naongea na mashetani wenyewe.
Eh.
So don't try me. I'm just saying it in a polite way. Don't try me.
Mm-hmm.
Don't try me kabisa. Ujinga yenu pelekeni huko mbali. Mimi ukikuja kwangu, kuja na kwamba Bride nataka tupige content ama Bride nataka tufanye interview, tutaelewana sana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini usiniletee maujinga ujinga zako. Umeelewa? Sitaki kuongea ujinga maana mimi I can talk anything. Unajua tena I can talk anything. Mimi huwa siogopi. So please stay on your lane. Do your shit. Acha mimi nifanye shit yangu.
Mm.
Maisha isonge.
Ni wa kuokota maneno wasichana kwanza.
Sitaki maneno na mnikome na kuniokotea maneno hapa mnipeleke hapa. Mimi angalia, mimi sinanga chills. I have zero chills. Na mimi naweza nikaturn sahi from Bride Kay unaniona hivi to another person within hivi. Yaani unasema ni within a snap of a finger I'm somebody else. So guys, fanya tu mambo yako, acha tu tupigane kimtandao, tufanye tu tupiganie huko kupush content zetu zisonge.
Mm. Mm. Yeah.
So just stay in your lane. Na nyinyi wanaume wenye mnatumiwa, please usitumike vibaya. Kwa sababu hamtujui wengine wetu ni nani. Labda mimi ndo ni jini, ule mnasikianga jini sijui nani. Maybe ni mimi hapa. Kaa taka kunyongwa usiku, endelea.
Eh.
Haya, mimi nishamaliza.
Mm.
Yeah. So tell your fans something.
My fans. Huyu ameharibu show. Ameua show yangu. So guys, mimi nawapenda sana. Nawapenda sana watu wa Bungoma. Mi message yangu tu ni kwa ladies wa Bungoma. Kitu naweza tu waambia, kuna ladies wale wa kubeba maneno, kuenda hapa hapa na pale hapa, unataka kuaibisha watu. Unaona? Naweza tu waambia fuck you all.
Chakati.
Yeah, but nikesako and I'll still be there and I thank God vitu zangu zinaenda sawa. Hata shetani haniwezi. Wanasemanga kuna ile maombi ya mama.
Kabisa, it keeps you going.
Mi mwenyewe hata maybe naweza sahau kuomba, lakini mi mamangu anaomba sana.
Mamako atakuombea.
Maombi ya mamangu inakuanga imeniprotect. And unajua mi watu nienda kwa waganga by the way. Na ni ladies.
Si ukuje kwangu na mimi nikupee uganga wangu.
Na ni ladies.
Ukienda hivyo anakuona kwa huyu amekuja kufanya mbio.
I'm yeah, I'm protected and I have a feeling that in a couple of months, like 4 months hivi, I have a feeling that something is going, like kuna surprise.
A bigger thing.
Surprise inakuja. I don't know what it is, but I just have that feeling that kuna surprise kwanza kwa industry ya hii industry yetu ya Bungoma. Mtaona. Sijasema iko, mi niko na feeling.
Uko na feeling.
Na feeling kuna something is coming to happen, like something good. It's a good thing. So keep locked. Mi si mchawi, mi ni prophetess.
Ya, nitakufundisha uchawi.
Yeah, nawapenda sana.
Unajua dawa ya moto ni moto, my scale.
Na dawa moto ni moto. Yeah, dawa moto ni moto by the way. So nawapenda sana sana. And keep supporting Bride Kay TV, msimpige vita bana. Huyu you never know. Si unajua hata Mungai alianza hivi kimchezo tu.
Exactly.
Utaanza tu hivi hivi kidogo.
Something else.
Something else, keep supporting.
Naandika andika makazi hapo.
Yeah. Yeah, so guys, keep supporting us na sisi tunawapenda sana. Yeah.
Tuache kutafutana maneno ya dawa.
Kwenye tumekwaza kwa interview poleni. Lakini kama we are unapologetically sorry.
We are unapologetically. Yeah. So guys, ni hayo tu for today. Yani mimi like okay, wanasemanga kujiingiza kwa industry ama kujiingiza kwa umaarufu inakuja na a lot of things.
Challenges zake ya.
I think I'm starting to see this, but two, Like, don't push someone mpaka mpate the other side of that person, because kila mtu ako na side yake nzuri na side yake mbaya.
Yeah, sure. Yeah.
Alafu pia mimi I can just tell someone, aki usikubali kutumika in the evil thing.
Yeah. Yeah, sure.
Umeona? Ati mtu akuja hapa niambie, ah, huyu Nekesa tunataka tummalize, so Bride Kay, wewe jifanya wewe ni best ya Nekesa, ndio Nekesa kuamini ikuwe easy for you to attack her.
Ama mtu anatuma enda kwa bride, enda ujifanye ni best ya bride, na unabeba maneno kwa Bride Kay, unapeleka mahali na unakuja unachekea Bride Kay.
That's not cute. Wewe ni best yake, unalipeleka mahali. That's not cute.
Ah, hiyo si poa.
Umeona? Hiyo sipo. Alafu at the end of the day hakuna kitu una gain. Ni enmity tu ndio unaenda ku gain out of it.
Yeah.
Alafu wewe unajua Bride Kay ni nani? Unajua Bride Kay anaweza kafanya nini? Do you know what I'm capable of doing? Like hapana, tupigane na vita za kutafuta pesa, as I said. So I love you guys so much. I think imekuwa amazing having my sweet sister here. Yeah.
Tutakutana tena, tutakutana I think si tutakuwa kwa show.
Kwa show. Nitakuja kwa show.
Watu mkuje Ndengelwa date 26.
Ni Sato.
Kuje nikiperform na the boy in love, my one and only Chris Kanya.
Love. Yeah. Yeah, so guys, that's it. I think ndo hivyo, tupendane tu, tupush kazi bwana. Hakuna mambo mengi, we don't need anything. Hatutaki kupigana ati ndio sijui tufanye nini. Kama ni kiki kwa kiki ya kuendelea. Umeona?
Yeah, sure.
Yeah. So mimi nawapenda tu. I still love you guys. Hata kama mnanitafutia maneno, hata kama mnanitafuta mimi sijui nikufe ama nini. Mimi sikufi leo mpaka nifike 200 years. Hey, ndo nikufe.
Kwani wewe ni mchawi?
Hey, mimi niwaambie mimi unajua ule jini Maimuna ndo mimi.
200 years.
Nawapenda wadau. Until next time. Bye.